Leo naomba nizungumzie kuhusu huduma ya vyeti mbadala au uthibitisho wa matokeo. Baraza la Mitihani la Tanzania hutoa vyeti kwa wahitimu wote waliofaulu mitihani yao. Yaani, mtahiniwa anapofaulu mtihani uwe wa darasa la saba, kidato cha pili, kidato cha nne au kidato cha sita na ualimu, anatunukiwa cheti. Cheti hicho ni maarufu mitaani kwa jina la cheti cha kitaaluma au academic certificate kwa lugha ya Kiingereza. Baraza la Mitihani likishakamilisha maandalizi ya vyeti, huwasilisha vyeti hivyo shuleni na mtahiniwa hutakiwa kufika shuleni kuchukua cheti kwa utaratibu ulioandaliwa na shule. Katika utaratibu wa kawaida wa kimaisha, kutokana na sababu zisizozuilika, cheti cha mtahiniwa kinaweza kupotea. Kama hakijapotea, kinaweza kuungua moto au kinaweza kuharibika katika kiwango kisichofaa kwa matumizi. Na kama tunavyotambua umuhimu wa cheti, hakuna mtahiniwa ambaye anapoteza cheti au cheti kinaungua au anakiharibu kwa makusudi. Hivyo tunachukulia kwamba cheti kimeharibika pasipo matashi ya mmiliki wa cheti. Baraza la Mitihani kama chombo cha serikali ni sikivu na kina lengo la kuhakikisha kwamba Watanzania wanaendelea na maisha yao katika hali ya salama, amani na utulivu. Kutokana na hilo, Baraza la Mitihani liliona ipo haja ya kuwasaidia watahiniwa wa kundi hili wasiendelee kuishi bila kuwa na nyaraka inayothibitisha matokeo yao ya mitihani. Hivyo, Baraza la Mitihani lilianzisha huduma ya kutoa cheti mbadala au uthibitisho wa matokeo. Nyaraka hizi ni nyaraka zinazokuwa na taarifa za mwanafunzi sawasawa na taarifa zilizopo kwenye cheti. Hivyo zinasimama kama mbadala wa cheti na zinaweza kutumika mahali popote ndani na nje ya nchi katika kuthibitisha elimu ya mtahiniwa. Cheti mbadala hutolewa kwa watahiniwa waliofanya mtihani wa kidato cha nne kuanzia mwaka 2008 na kuendelea, yaani 2008, 2009, 2010 na kuendelea. Na kwa watahiniwa wa form 6 waliofanya mtihani kuanzia mwaka 2009 na kuendelea, yaani mwaka 2009, 2010, 11 na kuendelea. Kwa lugha nyepesi inayoeleweka kiurahisi, cheti mbadala hutolewa kwa watahiniwa ambao vyeti vyao vilivyopotea vilikuwa na picha. Kwa upande mwingine, uthibitisho wa matokeo maarufu kwa jina Statement of Results hutolewa kwa watahiniwa ambao walifanya mtihani wa kidato cha nne kabla ya mwaka 2008, yaani 2007, 2006, 2005 na kurudi nyuma mpaka mwaka Baraza la Mitihani limeanza kutoa huduma, yaani mwaka 73. Wakati kwa upande wa watahiniwa wa kidato cha sita na ualimu ni wale waliofanya mtihani kabla ya mwaka 2009, yaani 2008, 2007, 2006 na kurudi nyuma. Kwa lugha nyepesi inayoeleweka kirahisi na watumiaji, uthibitisho wa matokeo au statement of results hutolewa kwa watahiniwa ambao vyeti vyao walivyovipoteza ni vyeti ambavyo vilikuwa havina picha. Kwa hiyo, kama wewe umepoteza cheti kilichokuwa na picha, unatakiwa kuomba cheti mbadala. Na kama wewe umepoteza cheti ambacho kilikuwa hakina picha, unatakiwa kuomba uthibitisho wa matokeo. Nadhani kwa lugha hii nyepesi inaeleweka kwa kila mtu Anayesikiliza mada hii. Utaratibu unaotumika katika kuomba cheti mbadala au kuomba uthibitisho wa matokeo ni huu ufuatao. Kwanza, mhusika anatakiwa kutoa taarifa ya upotevu kwa jeshi la polisi na kupatiwa nyaraka inayoitwa nyaraka ya upotevu, yaani loss report. Baada ya kutoa taarifa jeshi la polisi, mhusika anatakiwa kutangaza upotevu wa cheti kwenye magazeti. Unaweza kutumia gazeti la aina yoyote, gazeti la vyombo vya serikali au gazeti la binafsi, ni magazeti yanayosomwa na watu wengi. Baada ya kutoa tangazo kwenye gazeti, mhusika atatakiwa kujaza fomu ya kuomba huduma ya cheti mbadala au uthibitisho wa matokeo. Fomu hiyo inaitwa fomu ya cheti mbadala na ile ya uthibitisho wa matokeo inaitwa fomu ya uthibitisho wa matokeo. Fomu hizi zinapatikana Baraza la Mitihani, ofisi ya Dodoma, ofisi ya Zanzibar na ofisi ya Dar es Salaam, lakini pia zinapatikana katika tovuti ya Baraza la Mitihani. Baada ya kuijaza fomu husika, mhusika atatakiwa kuiwasilisha fomu hiyo Baraza la Mitihani akiambatanisha vielelezo mbalimbali vilivyotajwa katika fomu husika. Vielelezo hivyo ni pamoja na nyaraka ya upotevu, ile loss report aliyoipata kutoka jeshi la polisi, gazeti lililotangaza upotevu na nyaraka nyinginezo kama kitambulisho na kadhalika, kwa kadiri zilivyotajwa katika fomu anayoiwasilisha. Baada ya baraza kupokea maombi ya cheti mbadala au uthibitisho wa matokeo, zipo hatua mbalimbali ambazo baraza la mitihani litafanya, ikiwa ni pamoja na kujiridhisha na umiliki wa muombaji anayeomba cheti kilichopotea. Baada ya kujiridhisha kuhusu umiliki, ikiwa ni pamoja na kuhusisha mamlaka mbalimbali, hususan kitengo cha polisi, kitengo cha Forensic Bureau ambao ni watambuzi wa nyaraka mbalimbali, ikiwa ni pamoja na picha. Baraza la mitihani humwandalia mhusika cheti mbadala au uthibitisho wa matokeo kwa kadiri alivyoomba. Mchakato huu hutumia muda kulingana na idadi ya waombaji pamoja na majukumu mbalimbali yaliyopo. Hata hivyo, Baraza la Mitihani hujitahidi kuhakikisha kwamba cheti mbadala au uthibitisho wa matokeo vinapatikana mapema kadiri iwezekanavyo kwa mujibu wa maelezo yaliyopo katika fomu. Naomba nitoe wito kwamba watu wote ambao wamepotelewa na vyeti au vyeti vyao vimeungua na moto au vyeti vyao vimeharibika kwa kiwango kisichofaa kwa matumizi, waingie katika tovuti ya Baraza la Mitihani www.necta.go.tz, kisha wapakue fomu kulingana na mahitaji yao. Wale wanaohitaji cheti mbadala wapakue fomu ya cheti mbadala, na wale wanaohitaji uthibitisho wa matokeo wapakue fomu ya uthibitisho wa matokeo, yani statement of results. Kisha wazijaze fomu hizo kwa kadiri ya maelekezo yaliyotolewa katika fomu, na baada ya kuzijaza na kuambatanisha vitu vyote muhimu vilivyotajwa kwenye fomu husika, watume fomu hizo Baraza la Mitihani kwa njia ya posta. Sanduku la posta la Baraza la Mitihani ni sanduku la posta 26 24 Dar es Salaam, 428 Dodoma au 917 Zanzibar. Njia nyingine ya kutuma fomu hizo ni kwa njia ya barua pepe. Barua pepe itumwe kwa anwani ya Baraza la Mitihani ifuatayo ni esnecta@necta.go.tz. Niwaombe pia ndugu zangu, tuwe na utaratibu wa kutunza vizuri vyeti vyetu. Tuvitunze vyeti vyetu katika mazingira ambayo vyeti havitapotea, Havitaungua moto au kuharibika na kupoteza sifa ya kutumika. Niwaombe pia wale wanaookota vyeti vilivyopotezwa na watu wengine. Vyeti hivyo ni mali ya Baraza la Mitihani. Wavitume Baraza la Mitihani kwa njia ya posta, kwa masanduku ya posta niliyokwisha yataja. Wakifanya hivyo, Baraza la Mitihani litavipokea vyeti hivyo, na kwa sababu linafahamu anwani za wahusika, litawafikishia wahusika kwa utaratibu maalum uliopangwa.